Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza unatembelea kwenye YouTube channel yetu, acha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo yanayoendelea ulimwenguni. Ligi ya mabingwa barani Ulaya inaendelea leo. Leo ni Dynamo Kyiv dhidi ya Fenerbahçe, mchezo ambao Fenerbahçe mpaka saizi wako mbele kwa mabao 2-0 dhidi ya Dynamo. Ukija ukiangalia umiliki wa mpira kwa Fenerbahçe ni asilimia 65 kwa 35 dhidi ya Dynamo, na ukija ukiangalia shot on target ni 2 kwa Fenerbahçe na 0 kwa hawa Dynamo. Shot off target ni 2 kwa Fenerbahçe, 1 kwa Dynamo Kyiv, na ukija ukiangalia offside ni 1 kwa Kiev Dynamo dhidi ya hawa Fenerbahçe. Umiliki kikosi cha Dynamo Kyiv ni kinacheza mfumo wa 4-2-3-1 ambapo wanakuwa na washambuliaji watatu mbele, wanakuwa na washambuliaji mmoja pia viungo watatu katika kikosi chao. Lakini ukija kuangalia Fenerbahçe wao wanacheza 4-3-3 ambapo wana washambuliaji watatu, viungo watatu na mabeki wa nne. Ukija mabeki watatu, washambuliaji watatu wanne, na hivyo viungo wanne. Kwa hiyo lakini ukija ukiangalia magoli yamefungwa na wachezaji wawili. Goli ambalo walilipata la kwanza walipata dakika ya 23 na dakika ya 45 ya kipindi cha kwanza kilipokuwa kinamalizika mchezo. Bado unaendelea na matokeo yake ambayo yapo ndio hayo ambayo nimekusomea hapo. Pia ukija ukiangalia katika utoaji wa hizi na labda upataji wa kona, hawa Fenerbahçe wamepata kona 3, hawa Dynamo Kyiv wamepata kona 1 katika mchezo wa leo. Pia faulo ni 9 kwa Dynamo Kyiv na hawa Fenerbahçe wanazo 6. Lakini ukija ukiangalia msimamo, Fenerbahçe anaongoza kwa michezo 6 alama 14 na hawa Dynamo Kyiv michezo 6 wakiwa na alama 1. Kwa hiyo mchezo uko hivyo siku ya leo wa Champions League Europa. Hii ni Mwamba 5, subscribe kwa taarifa zaidi kila wakati.